Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Ndugu waandishi wa habari, karibuni Farasi HQ. Hapa ndio headquarter yetu iliyoko hapa Mnazi Mmoja. Ili inaitwa nini Tower?
Summit Tower.
Summit Tower hapa, na tutaongea kwa ufupi sana leo kwa sababu kiuhalisia tunaamini mna majukumu mengine kwenda kufanya na tunataka ujumbe wetu uwafikie Watanzania haraka iwezekanavyo. Kwanza ukijiunga tu na Farasi, kwa wewe ambaye bado hujajiunga, ukijiunga hapo hapo au sababu tunakupa shilingi 3,000 ambayo hiyo ni kama kianzio ambao unaweza ukaanzia safari na kuendelea na safari zingine, au sio bwana? Lakini pia kumbuka, ndani ya Farasi ukiwa unatumia app ya Farasi unayo nafasi ya kupata punguzo mpaka 50%. Yaani unaweza kuwa unaenda safari ambayo utakiwa ulipe shilingi 20,000, lakini ukibonyeza enter Farasi ikikwambia lipa 10,000, 10,000 tutalipa sisi wenyewe Farasi. Lakini pia kwenye kila ruti utakayosafiri na app ya Farasi utapata punguzo, utarudishiwa, tunasema ni cashback ya 10%. Kwa mfano umeenda sehemu Farasi wamekuonyesha kwamba unatakiwa ulipe shilingi 20,000, basi sisi tutakurudishia 10% ya 20,000 ambayo ni 2,000, itarudi tena kwenye akaunti yako. Umeelewa vizuri? Lakini ukifanya trip 10 ndani ya wiki moja, kwa mfano umeenda sokoni umerudi nyumbani, hizo ni trip 2. Umetoka nyumbani umempeleka mtoto shule, umetoka shule umerudi tena nyumbani, hizo ni trip 2, zimekuwa 4 tayari. Kwa wiki zikishafika tu trip 10 tunakupa shilingi 7,000 kama Farasi miles, ambazo hizi Farasi miles unaweza ukazibadilisha zikawa fedha au unaweza ukazitumia kama kwa ajili ya kurequestia kwenye safari zako zingine. Lakini kwa wiki hiyo hiyo kama utazidisha safari zitafika safari 20, sisi kama Farasi tutakupa shilingi 10,000 Farasi mile, ambao kiuhalisia na zenyewe kama vile vile unaweza ukazibadilisha ziwe hela au unaweza ukazitumia kwa ajili ya kurequest kwenda kwenye safari zako zingine. Kumbuka haya yote yanafanywa na Farasi peke yake, hakuna kampuni nyingine inayofanya haya. Kuanzia mwanzo nimekuambia ukijiunga unapewa hela au sio bana, shilingi 3,000, lakini pia utakuwa umeshajiunga moja kwa moja kwenye punguzo la mpaka 50% kwenye safari zako. Lakini hapo hapo tayari utakuwa umeunganishwa automatic na mfumo ambao utakuwa na kurudishia cashback ya 10%. Lakini hapo hapo utakuwa umejiunga automatic na mfumo ambao ukichagua kwamba nitasafiri more than 10, safari 10 kwa wiki utarudishiwa 7,000, safari 20 utarudishiwa shilingi 10,000, na kama utafikisha safari 30 kwa wiki utarudishiwa shilingi 20,000. Safari tunasema inaitwa Farasi miles, ambazo pia unaweza ukazibadilisha zikawa fedha. Lakini sasa kuna ndani ya Farasi, kwenye app ya Farasi kuna kitu kinaitwa Farasi Spin and Win, ambao kuna zawadi tele kwa tele. Yaani ile dudu ukilizungusha lote limejaa zawadi, hamna kukosa. Kwa hiyo tunachowaomba watu wetu wanasafiri na app ya Farasi, endeleeni kutumia app ya Farasi, na sisi kama Farasi tunawathamini na tunawapa heshima nyie kama abiria. Hiyo tulikuwa tuko upande wa abiria, au sio bwana? Sasa twende upande wa madereva sasa, wale ambao wanasafirisha, wanawabeba abiria wetu, au sio bwana, wanawapa huduma abiria wetu. Kwanza dereva, ukijiunga tu kwamba nitaanza kutumia app ya Farasi, hapo hapo unapata shilingi 5,000. Umeelewa vizuri? Kama Farasi miles, ambao baadaye unaweza kuibadilisha ikawa fedha, tushakubaliana kwenye hilo. Lakini pia ukimuunganisha mwenzako dereva, ukamshawishi dereva mwenzako, bwana sikiza bwana, Farasi huku kumenoga, au sio bwana? Akakubali, akatumia reference code yako, namba yako, moja kwa moja pia unajipatia shilingi 5,000 nyingine. Kwa hiyo unaweza ukaamua wewe dereva hata usipakie abiria sana, ukawa unawaunganisha madereva wenzako tu. Ukiwaunganisha madereva 10 kwa siku, umeshapata shilingi 50,000 ambayo inaweza kutosha kwa ajili ya maisha mengine ya kawaida na kuemea na vitu kama hivyo. Lakini haimaanishi kwamba tumemaliza.
Tarehe 29 mwezi huu farasi tumeamua tumwage pikipiki mtaani, na hizi pikipiki tutazigawa kwa wale ambao watafanya vizuri zaidi, madereva ambao watayafanya yaliyo mema ndani ya farasi. Hamna mambo ya kucancel cancel ovyo, hamna mambo ya kubadilisha badilisha ruti, sio yale mambo ambao ya ujanja ujanja. Dereva yote ambaye hana mambo ya ujanja ujanja anayo nafasi ya kuweza kushinda pikipiki. Tunazo pikipiki za kumwaga. Kwa hiyo ni wewe dereva kuyatenda yaliyo mema, kuhakikisha unamaliza, una complete ruti zetu, au sio bwana? Kuhakikisha mteja akirequest, hata kama anaenda sehemu karibu, unampakia unampeleka bila wasiwasi wowote, kuhakikisha tripu zetu zote zinakamilika, au sio bwana? Tunasema 100%. Ukikamilisha unao nafasi ya kushinda pikipiki. Tarehe 29 tutagawa pikipiki za kumwaga mtaani. Kwa hiyo
Tunakurudishia cashback. Ukiwa kama mtumiaji wa farasi huwezi kuhangaika na vitu kama vocha, bando, sababu kwa farasi mali ambazo kageuza kwa bando, vocha. Ila hata kama pikipiki ya mkataba tunakupa hesabu ya bosi ya siku 3, maana tunakupa shilingi 30,000, hesabu ya bosi ya siku 3, si ndio?
yeah.
Ila kubwa zaidi mwenye nacho ongeza, ukikamilisha hizi trip zetu unaweza kupata pikipiki yako, maana tunamwaga mapikipiki ya kutosha, maana hii yote ni kufanya Tanzania wote kurahisishia maisha.
Yes.
Ndio maana tunatoa usafiri wa bei nafuu kwa kila Mtanzania na bora na salama.
Yes.
Ila kubwa zaidi kama kitu nataka niongezee, sisi pia tuna mfumo unaitwa SOS ambao ni mfumo wa ulinzi. Mfano ukiona umebeba abiria umuelewe, maybe kabeba rungu, kabeba panga, unabonyeza kwenye farasi hapo SOS. Simu inakuja kwetu ama kituo cha polisi, na kwa sehemu salama na ulinzi tunatoa. Ndio maana ukizungumzia usafiri salama na nafuu, tunasema washa farasi kumenoga.
So upakie Masai ubonyeze SOS. Tumeelewana au sio bwana? Safi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.